Moyo wangu, tulia tulia moyo, tulia moyo.
Yaani Miriam, mimi nifanye kazi kule ndani, umekaa hapa unaimba moyo. Moyo gani ambao uko nayo? Ina maana wewe una moyo kuliko watu wengine wote huku duniani. Wakati umeniacha mimi mama yako kule nafanya kazi mpaka mgongo unataka kupinda, mgongo unalia kaka kaka kaka. Nikilala usiku mgongo hata kunyoka vizuri hauwezi kunyoka vizuri kwa sababu ya makazi hapa nyumbani. Umekaa hapa unasikiliza music, mama yako hata siwezi kukaa vizuri, hata nikana vizuri na uzee wangu. Nilijua nikipata watoto wataweza kunisaidia. Wewe umekaa hapa uko na raha kabisa na furaha, mama yako anafanya kazi. Miriam, hata kusema hata mara moja uweze kunisaidia mama yako hakuna, hakuna, hakuna mtu anajali kwamba mama sasa hivi anatakiwa apumzike. Mama amekuwa ni mzee. Nimeshaosha vyombo, nimeshapika chakula. Nasema tena leo mtakula polisi, mtaenda kula polisi, kwa sababu ile chakula ambayo nimepika sitaki mtu aiguse hata mara moja. Hata ikiwezekana nitakula yote hata mwezi mzima na hakuna atakayegusa.
Mama, nilikuja jikoni kukusaidia lakini mamangu ulikataa. Mama, lakini kwa nini unakuwa na vihoja hivyo? Eti mama, ulinifukuza ukasema ninachokipika wewe hukipendi, ukasema kwamba utapika mwenyewe. Nikaamua kuchukua earphone zangu nikaja huku kuweza kusikiliza music. Kwani mama nimekosea? Mama, lakini kwa nini unaniandama hivyo? Paula si yuko ndani hapo? Mama, si angekusaidia? Mama, mimi nimeshafua nguo, nikapiga deki, nikahakikisha nyumba ni safi. Kuna ubaya gani mimi nikikaa hapa nikisikiliza music mama? Kwani nimekosea kitu gani? Eti mama, unajua wakati mwingine mama najiulizaga, wewe unataka sisi tufanye nini? Kwa sababu kila tunachokifanya wewe unaona kama ni kibaya. Mama, mimi sipendi ufanye kazi, lakini wewe kazi unazipenda zaidi.
Angalia hii nyang'au inavyoongea. Angalia. Yaani mimi napenda kazi kwa sababu nilizaliwa kutoka tumboni kwa mama yangu na kazi. Unaniona mimi nikiwa najituma hapa na pale, hausemi hata nataka niwe kama mama, halafu nataka mwanaume mzuri wa kukuoa, wakati hata kupika ujui, unapika mataputapu tu. Ukikabidhiwa mwiko ni kama yani unapalacha, kila kitu kinakaa vibaya. Unaleta ubwabwa umejaa maji, ni kibonde maji. Ukileta mboga haifai hata kula, ni nyanya zimesimama huko. Unataka zisimame huku tumboni kwetu? Eti Miriam, nilivyokuambia kwamba sitaki upike, ulitakiwa ukae pale karibu na jiko uangalie mama anapikaje. Unajua sisi wazee wa zamani tulikuwa tunafundishwa namna gani ya kupika chakula kitamu, namna gani ya kumkaribisha mume wako anapokuja nyumbani. Wewe unachokujua ni muziki tu, ni kusikiliza muziki, na hizo muziki unazosikiliza ni moyo moyo. Huo moyo utasema umepewa.
Mama, mimi leo ndo nimekuwa siwezi kupika. Yaani mama unanitangaza kwamba siwezi kupika, wakati nimekuwa nikipika na huwa mnaongeza nikiwa nimepika. Mama, una shida gani mama yangu? Una kitu gani? Una jeraha gani la moyo nikusaidie? Ama baba ameshakuuzi? Kwa sababu mama, wewe unaweza ukagombana na baba ukaja ukagombeza familia nzima, wakati sisi hatuhusiki katika hayo masuala yako. Mama, tafadhali bwana.
Naona umeanza kunipangia na nini cha kufanya. Eti nimekuwa nikigombana na baba yako. Ina maana mimi naonekana ni mtu wa kugombana tu, ni mtu wa vita. Sikiliza nikwambia Miriam, na wewe utakuwa na nyumbani kwako. Na utakuwa na mama, alafu niambie kwamba utaenda eti unaenda kugombana na mume wako. Hivi Miriam, nikuulize, wewe ndo dada mkubwa wa kumuonyesha Paula njia, wapi apite, wapi aende, lakini wewe ndo unafanya upumbavu sijawahi kuona. Eti umekaa hapa, umevaa kikaputula hapa. Umevaa kikaputula, umekaa kwenye garden yangu ambayo nimekuwa nikifanyia kazi kila wakati. Hata siku moja hujawahi kubeba hata jagi la maji ukamwagilia, ukasema ngoja kwanza nimwagilie hii garden, kwa sababu ni garden ya mama, ni nyumbani kwa mama na baba. Unafikiri hapa ni nyumbani kwenu? Nenda kaolewe huko na huyo mwanaume wako, sio yule mzee, ni mwanaume mwingine. Nataka mwenye akili timamu, awe msomi, awe na pesa. Sitaki mwanamume ambaye tu yuko hapa amesimama kama bendera. Sitaki.
Aisee sis, jana nimekuja hapa bi mkubwa kanizingua kama nini. Yaani hiyo maneno iliyokuwa inamtoka bi mkubwa, sijui utasema nimeua kitu gani. Kwani mama ana tatizo gani? Umemfanyaje mama? Sisi unajua mimi sielewi. Yaani bi mkubwa utasema siku zote ajuegi kama mimi natokea studio bwana. Ha? Mimi nikashangaa, mama kuna kitu gani ambacho kimempata?
Maanake anaongea na huyo dada yako sijui nini. Sister, una shida gani? Eh? Bi mkubwa umemfanyaje huyu?
Bro, unaona mimi naweza nikamfanya kitu mama? Mama ameshazoea kuongea. Wewe achana naye tu. Ni mama yetu unamjua. Sasa utafanyaje? Nilitoka nikaenda kuonana na mpenzi wangu. Lakini nilivyorudi nilichelewa kidogo. Nikamkuta mama amekaa kwenye kiti hapa akiwa anasubiri. Maneno ilimtoka mama. Mimi sijui hata mama ana shida gani. Najua hampendi kijana ambaye niko naye, lakini mimi ndo chaguo langu yule. Kaka Vena, hebu ongea na mama. Angalau kidogo wewe huwa anakusikiliza. Lakini mimi imekuwa ni changamoto. Nikimwambia mama hivi, ananijibu hivi. Yaani kama paka na panya. Najua ndiyo hampendi mpenzi wangu, lakini mimi siwezi kumwacha. Ndo mwanaume pekee wa maisha yangu. Mama amenichagulia mpenzi. Unalijua hilo? Na gesi mpenzi mwenyewe. Mama hata hamjui vizuri.
Ah, basi ndio maana unajua mimi nimetembelea upepo wako wewe. Yaani nimemkuta mama na gugu kishenzi yani. Sasa sisi utafanyaje? Unajua bi mkubwa kisha ng'ang'ania mambo yake namna anavyong'ang'ania. Sema ili mradi na wewe ukaze. Onyesha msimamo wako. Kama unampenda Joram, simama na Joram. Mama atakuyumbisha yumbisha hapa mwenyewe, ukiyumba tu umempoteza na huyo Joram mwenyewe. Lakini mi sijui aliyekuchagulia ni upi? Ha? Ni mtu mzima, ni kijana, ni anakaa wapi? Kwa sababu hayo mambo najua siku hizi mimi na mama huwa hatukai tukaongea. Tokea nimeanza hii safari yangu ya usanii, mama anaonekana kama hajapenda hata kidogo yani. Lakini najua sister, wewe utakuwa unanisupport ama unaonaje? Kwa sababu bi mkubwa sasa hivi hata kunipa hela yenyewe yanipi. Ananiambia niende kwenye usanii nikaombe, kwa sababu usanii pia unaweza ukaomba.
Ni nani mwingine bro? Ni Jackson. Jackson yule kaka nisivyompenda. Mama angejua yule kaka alivyokuwa ni kiwembe, anavyofahamika. Yaani mama kila nikimwambia anaona kama vile namsingizia. Mpaka siku aje ajionee mwenyewe kwa macho. Unajua kuna wakati mwingine wazazi watuache tu, tuchague watu ambao tunawapenda. Sio kwamba tunawavunjia heshima, lakini mimi ndo ambaye naenda kuishi na yule mtu. Unanichaguliaje mtu ambaye sio sahihi katika maisha yangu? Simjui vizuri. Unataka nikaishi naye vipi? Mimi aniache. Labda akuchagulie wewe Venus.
Naona watoto wangu wamekaa chini wananisema mama yao, yaani wamekaa wanaongea, wana kikao cha mama yao, wanamsengenya mama yao wakati hata hayupo hapo. Nimezaa watoto, nimezaa watoto, watoto ambao wanaweza wakakaa chini na kumsema mama yao, mama yao ambaye anataka kuwaonyesha ni njia gani waende. Wamekaa ni Venus na Lisa ni kunisema. Wamepata sijui faida gani, wamepata pesa wakajenga magorofa. Yaani mimi nimekaa nikasema nina watoto wananilinda, watoto wamekaa ndo wana kazi ya kuninyoshea vidole mama yao. Kila ninachokifanya kwao wanaona kama vile hakifai. Eti Venus, na wewe Lisa umekaa hapo kabisa, yaani msichana mzima umekaa na asubuhi wote huu, hata uangalii hutizami, mmekaa mnamsengenya mama yenu, mnamsengenya mama yenu, mmemchoka mama yenu, mnataka hata afe.
Hapana mama, si tulikuwa tukusengenye bwana. Tunawezaje kumsengenya mama yetu? Mama tunayempenda. Ah, mama achana na hayo mambo bwana. Sisi tulikuwa tunakuongelea tu vizuri. Unajua bi mkubwa, mimi nataka niende studio mara moja. Nisaidie basi hela hata ya nauli bi mkubwa. Si unajua ndo kwanza naanza. Na usanii ukiwa unaanza unajua kabisa namna gani ambavyo unasumbua. Biashara yote ukiwa unaanza inasumbua. Mama, nisaidie basi.
Wakati umekaa hapo unazungumza maneno tu, ulijua pesa inatoka wapi? Ni kwa huyo mama ambaye mmekaa mkimsengenya, mnataka hata nife, ndo pesa inatoka huko. Ulisema unaenda wapi? Eti ni msanii, unaenda studio. Huko studio kufanya nini wakati wenzako wako shule wanasoma? Fena huko unahangaika na mastudio, wala hata kitu unachokifanya hata sikioni. Ni kuhangaika na kutanga na hiyo njia tu, ni kutanga na hiyo njia tu. Unataka tu ukafanye kazi za umaraya, umaraya.
Ndo kitu ambacho unachokitaka. Ni watoto hata wana muda wa kumsikiliza mzazi wao. Wanataka kuniua na presha. Hata nikupatie pesa, uende wapi? Uende wapi? Wakati wanaume wenzako wakijituma kwa kazi ngumu, wewe unaenda studio kukaa tu na kupiga hadithi na nani wale wezi wenzio. Wezi wenzio ndo kazi unayotaka.